Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu Allahu al-yaqin. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu tena katika kipindi chako ambacho unakifuatilia cha jinsi gani ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Uko na mimi katika kipindi hichi Umar Ali nikikuletea masuala muhimu ambayo unapaswa kuyajua ndani ya mwezi mtukufu wa Qur'ani. Kama ndio kwanza unakutana nami katika kipindi hichi, ujue kabisa kwamba kipindi kinahusiana na masuala yote ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, mambo ambayo unapaswa kuyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kwa kuwa ni mwezi mtukufu na mwezi ambao ni mgeni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamleta kwetu sisi, nimezungumza hapo awali kwamba inabidi umtukuze mgeni kwa hadhi ile ile unayompa yule ambaye amemleta yule mgeni. Kwa hiyo tunapaswa kuitukuza Ramadhani, kuipa matukuzo makubwa sana mwezi wa Ramadhani. Halafu pia kitabu chetu tunachokisoma na tukisema tunashikamana na kitabu na sunna ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi hiyo Qur'ani, hicho kitabu tunachokisema dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nimekishusha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, nimekishusha katika usiku wenye cheo. Na usiku wenye cheo haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuja kuzungumzia mbele usiku wenye cheo ni upi, lakini leo tunazungumzia, na kama tulivyozungumzia katika kipindi kilichopita kwamba kuna nukta muhimu za kuzizungumzia katika mwezi wa Shaaban. Na katika nukta hizo tulizizungumza mwanzo, tulizungumza tukasema ni kufunga katika mwezi wa Shaaban, na ilivyo maarufu kwamba katika mwezi wa Shaabani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mwezi pekee aliyofunga sana kuliko miezi mengine. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuiga vile vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akifanya ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukatahadharisha kwamba katika mwezi wa Shaaban haifai mtu kuanzisha saumu yake ndani ya mwezi wa Shaaban akasema kwamba saumu hii ni saumu hasa kwa ajili ya jambo fulani, kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakizungumzia na wala hajakifundisha. Watu wana saumu nyingi sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazifundisha, na kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwamba kaida ya kiusuli, yani misingi yetu sisi ya Kiislamu au misingi yetu sisi katika kuifahamu fiqh ya Kiislamu ni kuwa ibada zote ni haramu isipokuwa zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazihalalisha. Kwa hiyo jambo lolote, ibada yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaifundisha kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ibada ni haramu na haifai kuzusha kitu kipya katika dini, kwa sababu dini si siasa, dini si kama taasisi nyingine zilivyo. Leo panarekebishwa hapa, leo panatungwa hapa, leo mtu yuko huku, kesho yuko kule. Hapana, Uislamu ulivyo kwamba vile vile alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio iwe vile vile.
Mwenye mamlaka ya kubadilisha au kuleta kitu kipya katika dini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukiona kama ni hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshafariki sasa hivi na dini tunayo sisi. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuleta kitu kipya katika dini, bali tunachopaswa sisi ni kuendeleza yale mambo yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha. Itokezee kuna jambo limekuja lina maslahi kwa umma na Mtume sallallahu alayhi wasallam hajalizungumzia, tunachopaswa kukifanya sisi ni kuleta kias katika lile jambo na hukumu za kisheria ambazo ziko kwenye fiqh. Huo ni mlango mwingine, lakini kikubwa ninacholeta tahadhari ni kwamba tusiongeze mambo yasiyokuwepo katika dini. Lakini umma leo katika maradhi ambayo unao, yani umma maradhi yake kwamba mambo mengi sana wanafundishwa wakijua haya mambo yako katika dini, wakati yani uhalisia wa mambo kwamba haya mambo hayapo katika dini, ikiwemo suala la nisfu Shaaban. Nisfu Shaaban katika yani leo hii watu wana mambo yao mengi sana, wameunganisha katika dini. Kwanza tuseme kwamba dini haina viraka kiasi ambacho inahitaji kushonwa, kurekebishwa. Dini haiko hivyo. Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za mwisho kabisa kuzishusha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu na nimewaridhia kwenu Uislamu kuwa dini. Kwa hiyo Uislamu ulikamilika tangu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haihitaji kuongezewa kitu chochote katika hivyo. Na hadithi ya Bibi Aisha, hadithi maarufu, an Aisha radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii kitu ambacho hakipo. Ni hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo anasema hivyo, basi hurejeshewa mwenye. Kwa hiyo amali yoyote utakayoifanya iwe haipo katika dini yetu, basi yani kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakifundisha, basi hili jambo unarudishiwa mwenyewe. Yani ni kama mtu kufanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine alafu akakichukua akakupiga nacho usoni, maana yake hakina faida kwake na wala hakihitaji. Na hadithi ziko nyingi, na katika Sahih Muslim hadithi ya Jabir radhiallahu anhu, khutba ya Ijumaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Ina lafdhi nyingi, lakini hii ni lafdhi ya Imam Muslim ambayo kaileta katika kitabu chake ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno bora ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwongozo bora ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila chenye kuzushwa ni upotovu. Sasa leo katika mambo ya uzushi ambayo watu wameyazusha na wameamua kuyatunga kutia viraka Uislamu, au pengine wanaona kwamba kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasahau katika dini, wao wakaamua kuyaunganisha katika dini, au pengine tuseme kwamba Jibril kuna mambo ima alisahau au alifanya kusudi hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao pengine wanayajua zaidi au wakaamua kuyaunganisha yani wakayaleta katika dini. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vimeenea kwa watu ni watu kuwa wanafanya sherehe katika nisfu Shaaban. Watu kama wanafanya sherehe katika nisfu Shaaban, Wakawa wanafanya sherehe tu ya kwao wao wenyewe, pengine wanaalikana leo mwezi 15, tunaalikana tule pamoja, wasinasibishe na ibada, wala wasiseme kwamba leo ni nisfu Shaabani ni sunna kufanya, iwe kwamba ni kama ni sherehe kama sherehe zenu nyingine. Munaposherehekea pengine ufunguzi wa nyumba, munaposherehekea ufunguzi wa kitu fulani, kwamba iwe sherehe kama sherehe nyingine. Uislamu huo huko hauingii na ni katika masala ya mubahat. Lakini mkija mukasema kwamba hili liko kwenye dini, hili ni ibada, basi maadamu ni ibada, inabidi masharti ya ibada ni mawili, ni ikhlas na wafqa almanhaji nabawi, kwamba ibada masharti yake ni mawili, la kwanza ni ikhlas, lakini la pili liwafikiane na manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama haijawafikiana na manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba hiyo si ibada. Kwa hiyo sasa watu katika mwezi wa Shaaban wana ibada zao wenyewe, ikiwemo hii ya nisfu Shaaban, watu wakaitana usiku wakakesha wakafanya ibada kufanya zile ibada si haram, kwa sababu watu wanaswali swala mbalimbali, lakini kitu ambacho kitakuwa ni haram, ni kitu ambacho hakifai, ni uzushi wa kusema kwamba siku hii kusherehekea na kukesha ni ibada. Hili jambo ni jambo la uzushi, na uzushi hautakiwi katika dini. Kwa ndugu zangu, kuna maneno mengi ya maulama waliozungumzia katika suala hili la nisfu Shaabani, kwa sababu sio dogo, na maulama wamekhtalifiana katika suala la nisfu Shaaban. Kwa hiyo insha Allah naomba ruksa yako ndugu mtazamaji nikomee hapa, na insha Allah katika kipindi kijacho tutakuja kuzungumzia kauli za maulama mbalimbali, ikhtilafu mbalimbali walizokhtalifiana, na pale ambapo Waislamu tunapokhtalifiana, okay, tunatofautiana, huyu anasema nisfu Shaabani inafaa, huyu anasema haifai. Tunapotofautiana tufanye nini? Misingi yetu iko wapi? Kwa sababu mtu na mtu wanagombana, wanakwenda mahakamani. Sasa mahakamani kuna misingi ya kuwarudisha wale watu katika kupatikana haki kama kutakuwa kuna uadilifu mahakamani. Sasa usikose katika kipindi kijacho, tutakuja kuichambua vizuri hii maudhui. Ni watakie siku njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.